Bwana apewe sifa. A broken or a contrite heart, God cannot despise. Romans 12 verse number 1. That's another sacrifice. Tusomee Romans 12 as we wind up. Romans 12 verse number 1.
Warumi 12:1.
Ndio.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndio. Hallelujah. Your bodies, miili yenu as living sacrifices. Hallelujah. The Bible says that your body is the temple of God. So na kuna watu wanadishonor Mungu kwa kutumia miili yao vibaya sana. Hallelujah. Imagine the Bible says that whenever you are, if one is joined to an harlot or a prostitute, they become one. Imagine how people devour, ama the way they defile this body. Imagine unachukua mwili wa Kristo, temple of God, unaenda unaiunganisha with other things. Unaenda unajichanganya kwa uganga. Yet huu mwili ni wa Bwana. Wengine wanaenda kule wanaweka vitu zingine, wanachanjwa. You are defiling this body. So the first service is you offer your body as a living sacrifice to God. Hallelujah. That is why even I told you when I was beginning, we are not talking about money here. Hii si pesa tunaongelelea. Because wale ambao wanaendaga wakidhani ya kwamba ni pesa, wanakujaga kwa madhabahu, wanaambiwa toa hiki ndio tutoe, ndio tuvunje ile madhabahu. Wanarudi kule kwa dunia. The same thing inaokaa tena. So the Bible is telling us, first of all, what we need to do is to offer our bodies as a living sacrifice to God. When you are in God now, hakuna kitu ambacho sasa kinaweza fanyika. Ukiongeza sasa matoleo yako, ukiongeza your possession, and you become a faithful tither, I am telling you, you shall walk under open heaven. Hallelujah. Because first of all, you have offered your body as a living sacrifice. Umejitolea, umekuja. Hata kama usikii, yani kuna wengine mpaka kama umechoka namna gani. Unaona wengine wanakuja kesha, wametoka kazi, wamechoka. But because they have a covenant with God, wanakuja tu. Hallelujah. One, because walikuwa na agano na Bwana, walikuwa na agano na Mungu. Wengine unaona on Sunday wanaamka mpaka 5 because they have a covenant with God. Wanaombea madhabahu. Hallelujah. Bwana apewe sifa. The first thing is your body. Your presence is all God wants. That is why the Bible says, my son, give me your heart first. Hallelujah. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba there are vessels of honor in an house of God and vessels of dishonor. Which vessel are you? Hallelujah. Kuna vessel ambayo ni ya dishonor, ile ambayo imetengewa hata ile siku mbaya. I hope that is not you. I hope that is not me. Hallelujah. Be a vessel of honor in the house of the Lord. Hallelujah. Miili yako kama dhabihu. Unajitolea tu kwa hali na mali, unaweza kuwa hauna chochote. Hallelujah. I know I love my sister. My sister Julie, by the way. You know, hata wakati hana kitu. Hallelujah. Ni wa kujitolea. Naonanga anaenda mahali na hata kama ni mahali kumefiwa, huyo ndio sana sana hata tunajuanga huyo ndio ataenda ni wa kwetu. Hallelujah. Tunamtumanga tutamwambia, ehe, wewe enda mahali fulani, enda ukafariji wale watu. Hallelujah. Hata hapa unaweza ona hata anakuja hata wakati kuna occasion, because she may not have given, but anajua kwamba I rather nikuwe kwa upishi ama nikuwe mahali fulani. Hallelujah. Ndio maana ulisikia akisema ya kwamba hata kama alijaribu kuangalia ni nini atapeana, akasema wacha ninunue trumpet. Wakati watu wanapeana zile fedha, ninapoipuliza, hallelujah, I am doing a sacrifice. It might not be you have something very very big or anything, ama ni pesa nyingi sana, But what is your reasonable sacrifice to God? Hallelujah. Umesikia kama yule kijana mchungaji alikuwa anasema, huyu kijana alisema tutamnunulia nguo huyu, na tunajua tutamnunulia. Huyu kijana anabaki wakati wengine wanaenda, anabaki kuosha vyombo. Youth wameenda wote, wengine hata hawajui kama vyombo zinaoshangwa. This young man unamkuta mahali pale. Haleluya. Na tukiangalia wengine na maybe compared, tunasema huyu kijana mimi nina Mungu mkubwa kumuliko. The other time Mungu alisema this is the man who is pleasing me. Perhaps mimi hata simpendezi Mungu kama huyu kijana. Anashindwa, wewe Nyagata, mimi sikujui. I know that young man. Unajua mbingu ni very tofauti, by the way, let me tell you. Ndio maana tutaenda kule, wengine watakuwa naambia Mungu, you know, I was working for you, I was doing this for you. Unaambiwa go ye workers of iniquity, for I don't know you. Mpaka unasema aya, mchungaji. Sisi tulikuwa tuna Hallelujah. No, I'm just saying it's not even I will not be there. Hatutakuwa pale, but I'm saying, you see, workers of iniquity. Hallelujah. Mpaka unajiuliza, yani ule mchungaji ako ile pande nyingine, hayuko na sisi huku. The way nilikuwa nimemheshimu. Hallelujah. Service. Your body is living sacrifice. Hallelujah. Tuko pamoja. Tusimame kwa miguu yetu.